Simulizi Plus. I hope uko poa. Nikukaribishe tena kwenye simulizi mpya ambayo kwa mara ya kwanza tunakwenda kuisimulia hapa kupitia chaneli yetu ya Simulizi Plus. Lakini nikuombe, kama bado hujasubscribe, basi subscribe mapema ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu pindi pale zinapowekwa. Simulizi yetu ya leo inaitwa Safari ya Raphta, Mji wa Wafu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Alex wa Milazo. Imeletwa kwenu na kusimuliwa na mimi D Cleff Golden Voice, ninayepatikana kwa nambari ya simu ya 0713 96 79 13. Karibu.
Mume wangu Bingo, tayari tumefikisha miezi 3 tangu mimi nawe tufunge pingu za maisha. Ukweli nafurahia sana uwepo wako katika maisha yangu, na vile najivunia kuwa na wewe, mwanaume mzuri, mkamilifu, mwaminifu pia. Ukweli uko sawa kwangu, lakini licha ya kwamba maisha yetu ya ndoa kwenye furaha na amani, ila kuna swala moja ambalo huwa linanitatiza akilini mwangu na nashindwa kulielewa kabisa. Hivyo basi natumaini leo utanipa ufumbuzi wa ili niweze kuelewa. Nakupenda Bingo, tena zaidi ya sana. Kwa hiyo nakuomba uniambie ukweli, usinifiche. Mimi ni mkeo.
Ilikuwa sauti ya mwanadada aitwaye Milanda. Sauti hiyo ilisikika ikimbembeleza mumewe wa kuitwa Bingo ili aseme ukweli wa siri nzito inayoendelea juu yake. Ukweli upi unaotaka wewe mke wangu? Bingo aliuliza kwa mashaka. Milanda akashusha pumzi kidogo kisha akaongeza,
kusema usiku unakwenda wapi?
Bingo akacheka kwa madaha baada ya kusikia swali hilo la mkewe. Mara baada ya kukatisha kicheko chake akajibu, ipo siku utajua kweli tu, wewe ondoa shaka.
Kwani usiniambie leo?
Aliongeza kuhoji Milanda, lakini moyo wa Bingo bado ukawa mgumu kusema ukweli juu ya siri yake. Hivyo hali hiyo ikazidi kuwa endelevu. Usiku mmoja Milanda aliamua kumfuatilia, ikidhania anaweza kujua ukweli wowote, ila kutokana na giza nene na hoga alionao ukapelekea kurudi nyumbani pasipo kujua mwisho wa mume wake Bingo anaelekea wapi. Na kila aliporudi usiku alinukia harufu ya ubani sambamba na kutapakaa damu sehemu mbalimbali za mwili wake. Kitendo cha Bingo kuendelea kuficha ukweli kilimfanya Milanda kupoteza furaha kabisa. Alipoa, ile hali ya kufurahia ndoa ilitoweka kabisa. Ila hakutaka kukata tamaa. Ndipo siku nyingine aliweza kusema maneno yale yale alama aliyewahi kumwambia siku hiyo kadhaa zilizopita. Hapo Bingo hakuona haja ya kuendelea kuficha tena. Hivyo kabla hajaanza kufungua siri hiyo, alikoa kwanza kidogo, kisha akasema, Milanda mke wangu, kwanza asante kwa kutambua umuhimu wa ndoa yetu na vile vile kuniweka mimi kipaumbele katika maisha yako. Kuisha kusema hayo, alinyanyuka akaketi, kisha mgongo wake akauegesha kwenye wigo wa kitanda asubuhi ile ya mapema. Wakati huo Milanda naye alikaa sawasawa kutega sikio kusikiliza mumewe anamwambia nini. Katika maisha yangu kuna mtihani mkubwa sana nimepitia. Katika mtihani huo nikakumbana na changamoto ngumu ambayo moja ni ile iliyonipeleka Raphta, mji wa ajabu sana. Mji huo waishio wafu, mji ambao Kuishi ni tabu, hasa kwa wale wanadamu wenye hali ya kawaida. Yaani namaanisha binadamu ambaye yuko hai. Nia na madhumuni iliyonipeleka huko ni kufuata dawa ya kumtibu mama yangu mzazi, ambaye kwa kipindi kirefu sana alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya hapa na pale. Mama yangu alisumbuliwa na miguu kuvimba na kutoa maji, mara nyingine kumtokea hali ya kushindwa kula na kupoteza fahamu mara kwa mara. Hayo ni magonjwa ambayo yalimtesa sana. Hali hii ikapelekea kudhoofika, huku kila dawa zikishindwa kutatua matatizo hayo. Ikafikia hatua akawa amekata tamaa ya kuendelea kuishi. Na huwezi amini, ulimwengu kabaki kungojea tu siku ambayo Mungu atamtuma malaika mtoa roho aje kuchukua roho yake, kwa sababu alijiona hana tena thamani ya kuendelea kuishi. Matatizo hayo yalimfanya baba kumkimbia na kisha kuoa mwanamke mwingine, ili hali ndugu na baadhi yao wakionyesha kumtenga baada ya kuona hakuna dalili yote mamangu kupona. Alisema Bingo, mkasa ambao ulimtoa machozi pindi alipo ukumbuka, kwani ni zamani kidogo tangu mambo hayo yapite. Milanda alipomwona mumewe amedondosha machozi, alimgusa bega akamtuliza kwa kumpa pole. Bingo aliyafuta machozi yake kisha akaendelea kueleza mkasa huo ambao ulimpelekea kufikia Raphta, mji ambao wanaishi wafu. Mbali na kwenda kuchukua dawa katika mji huo, vile vile Milanda alitaka kujua ni sababu ipi inayomfanya Bingo kila siku ikifikapo siku ya manane kuamka na kuelekea makaburini, ili hali pindi anaporudi hunukia harufu ya ubani, huku sehemu mbalimbali za mwili wake zikiwa zimetapakaa damu. Ndugu msikilizaji wa simulizi hii, turudi nyuma kidogo, kipindi Bingo akimuuguza mama yake. Usiku mmoja alikuja baba yake mkubwa na Bingo, na mazungumzo yao yalikuwa hivi:
Tumepoteza pesa nyingi, tumelala macho kutafuta tiba yake, lakini hakuna mafanikio yoyote. Nasema hivi, mimi nimenyoosha mikono, niachane na maisha yangu.
Sauti ya babake mkubwa Bingo ilisema hivyo. Maneno hayo alinena saa za jioni akiwa amelewa chakali. Alipaza sauti ya juu ikiwa kama kutuma ujumbe mlangoni kwa mamake na Bingo, ambaye hali yake ni mahututi bin taabani. Maneno hayo yalipenya vyema kwenye masikio ya mama Bingo. Hakika alisikitika sana. Aliumia moyoni mwake, lakini hakuwa na la kufanya zaidi ya kulia na maumivu yake. Sio huyo tu, bali hata ndugu wengine mbalimbali nao walijitoa kumsaidia mama Bingo. Ndipo jioni moja kijana Bingo aliamua kufunga safari kuelekea kule alipohamia baba yake mzazi, ambaye anafahamika kwa jina la Abacha. Ikawa siku nzuri kwake, sababu alimkuta baba yake akiwa nje akipiga zogo na mkewe wa pili. Safari hiyo Bingo ni kwa niaba ya kumpa taarifa baba yake juu ya hali ya mama yake inavyozidi kuwa mbaya, ikiwa yeye hatoi ushirikiano wowote ule. Lakini licha ya Bingo kueleza hali hiyo, ghafla alijikuta akiambulia matusi na masimango kutoka kwa baba yake.
Sipo tayari kupoteza muda wangu kuhudumia magonjwa yasiyopona. Tena ondoka upesi, toka mbele yangu.
Sijakufanya kitu chochote kibaya. Abacha aling'aka.
Naomba Bingo, toka nyumbani kwangu.
Baba, lakini tambua yule ni mkeo, vile vile ni binadamu mwenzako. Hebu jaribu kuwa na moyo wa huruma basi. Kigezo cha kuoa kisikufanye ukamsahau mama yangu. Kwa sauti ya chini iliyojaa huzuni ndani yake, Bingo alimwambia baba yake.
Unanifundisha maisha?
Aliuliza mzee Abacha, swali ambalo lilimfanya Bingo kukaa kimya huku uso wake akiwa ameuinamisha chini. Wakati huu akitafakari jibu la kumrudisha mzee wake, lakini kabla hajasema chochote, mzee Abacha akaongeza kusema,
Potea machoni kwangu Bingo, na nenda kwa mama yako. Mimi sipo tayari kusaidia chochote juu yake. Hapa nilipofika panatosha.
Hapo Bingo hakuwa na namna nyingine tena zaidi ya kuondoka. Akiwa njiani aliwaza sana hali ya mama yake ilikuwa tete.
Jambo hilo lilimfanya atafakari namna gani atapambana kuokoa uhai wa mama yake. Kutokana na mtihani huo aliotunukiwa na kususiwa mama yake, ikabidi afanye kazi kwa bidii. Alifanya vibarua vya kulimalima, alikata mkaa. Maisha hayo yalikuwa endelevu kwa kijana Bingo. Msimu wa kilimo ulikuwa faida kwake. Aliweza kufanya kazi kwa bidii. Alitumia nguvu nyingi sana kulima bila kuchoka. Alifanya hivyo huku akizingatia kununua mazao ya chakula kisha kuhifadhi ndani, kwa sababu kuna msimu mmoja njaa ilipita kijijini kwao na watu wengi sana walikufa kwa sababu ya njaa. Ukizingatia kuwa hawakuwa na shamba lolote pale kijijini. Baada ya baba yake kuwa mwanamke mwingine, aliuza mashamba yote ambayo alikuwa akiyatumia na mama yake, kisha akanunua mashamba mengine huko kwenye kijiji cha pili alichoweka makazi yake mapya na mke wake wa pili. Siku zilisonga, miezi ikasogea, miaka nayo ikajongea. Asubuhi moja yapata saa 12, wakati Bingo anajiandaa kuelekea shambani kumalizia kibarua alichopata siku kadhaa za nyuma, alisikia sauti ya mama yake ikimuita, sauti ambayo ilisikika kwa chini kabisa kiasi kwamba ilimshtua Bingo. Haraka haraka alitupia jembe chini akarudi ndani kumsikiliza, huku moyo ukiwa na hofu lihali haelewi nini cha kufanya.
Bingo mwanangu,
Aliita mama Bingo kwa tabu sana, sambamba na kukohoa mara mbili mfululizo. Na mama, nipo hapa mwanao, huku akimtuliza mama yake.
najua unavyohangaika kila siku. Naumizwa sana na swala hilo, lakini natumaini ipo siku Mungu atakukumbuka. Nakupenda sana mwanangu Bingo, Bingo wangu.
Bingo aliachia tabasamu mara baada ya kusikia maneno hayo ya mama yake, na mara baada ya kukatisha tabasamu akasema, wala usiwe na hofu mama, mimi ni mwanao, tena mwanao wa pekee, kwa hiyo nitapambana mpaka tone la mwisho kuhakikisha wewe unafurahia maisha japo upo katika hali hiyo hiyo. Kabla Bingo hajamaliza kusema alichotaka kusema, mara mlango ukagongwa ghafla. Ilisikika sauti kali ikisema,
Bingo, toka ndani mwana idhaa mkubwa wewe.
Alishtuka Bingo upesi. Alinyanyuka akatoka ndani akaenda kumsikiliza mtu huyo. Habari za asubuhi Bimboni. Shikamoo.
Sina haja ya salamu yako Bingo. Ninachotaka hapa ni pesa yangu, maana naona kazi imekushinda.
Bimboni hakutaka kabisa salamu ya Bingo. Zaidi aliongea maneno hayo kwa jazba. Hapo ndipo kijana Bingo alipoanza shughuli ya kujitetea. Ila bado Bimboni, kikongwe huyo mwenye uso mkavu, aliendelea kumbana Bingo kwa kumuuliza maswali tofauti kuhusu kuchelewesha kazi yake. Baada ya yote alisema,
Usinichezee wewe bwana mdogo. Kama pesa yangu ulichukua basi maliza kazi yangu, la sivyo nitakupoteza kwenye uso wa dunia hii.
Kisha kusema hivyo, Bimboni akaondoka zake. Milanda alistuka baada ya kuisikia kauli hiyo. Simulizi ambayo alikuwa akisimuliwa na mumewe ilimsisimua sana na kutamani kujua ni kipi. Ndugu msikilizaji, naomba tuwe makini sana hapa. Hii ilikuwa ni story ambayo Bingo anamsimulia mkewe. Sasa tuendelee maongezi yake kati ya Milanda na Bingo. Milanda akamuuliza mumewe, "Ehe, ikawaje sasa?" Kwa shauku kubwa akauliza. Bingo akashusha pumzi ndefu kwanza, kisha akaendelea kusimulia. Sasa tuendelee na simulizi hii ambayo ikiwa Bingo upande wa pili anamsimulia mke wake Milanda, na sisi tunaendelea kuburudika na simulizi hii taratibu. Vitisho vya Bimboni viliniogopesha sana, na zaidi kutokana na historia yake kijijini. Ndio sababu kuu ya kuhofia. Hivyo basi siku iliyofuata nililima sana. Nililima kuanzia asubuhi mpaka saa 1 usiku. Haikuwa kawaida yangu kufanya kazi mpaka muda huo, ila ilinilazimu tu.
Hata niliporejea nyumbani, ajabu, kijiji chote kilikuwa kimepoa. Ndege na wanyama mwitu wakipata nafasi ya kuzurula huku na kule. Sauti za wadudu nazo zikapaza vyema kabisa kwenye masikio yangu. Lakini mimi sikujali. Jembe begani, panga mkononi. Nilizipiga hatua za haraka haraka kurudi nyumbani, lakini kabla sijafika, mara ghafla mbele yangu alitokea mtu ambaye sikumfahamu wala kuwahi kumuona mahala popote pale. Ajabu, mtu huyo alinifahamu. Alikuwa ni ajuza, kwa maana kikongwe. Japokuwa kulikuwa giza totoro, lakini nilimtambua kwa sababu alikuwa na mkongojo mkononi mwake. Wewe ni nani? Mbona mimi sikufahamu? Na umetokea wapi? Pia unataka nini? Nilimuuliza maswali ya haraka haraka, wakati huo nikiwa na oga. Lakini badala ajuza yule anijibu, cha kustaajabisha aliangua kicheko, wakati huo sauti yake ikijirudia mara mbili mbili. Vile sauti ilivyosikika haikuwa yake, ilikuwa sauti ya kiume nzito kabisa, na ukiangalia ni usiku sana. Niliogopa sana, nikataka kukimbia, lakini miguu yangu ikawa mizito. Hapo sasa ikabidi nipige mayowe kuomba msaada kwa wanakijiji ili waje kunisaidia. Kweli wanakijiji wakafungua milango ya nyumba zao, lakini maajabu yakawa bado yanaendelea. Kwani wanakijiji walitoka katika majumba yao, hawakuwa binadamu zaidi. Kwa macho yangu niliwaona wakitokwa na damu midomoni mwao, huku wakijongea mahali nilipo. Wakanisogelea kwa mwendo wa kusafa. Nilizidi kuogopa sana, huku kijasho chembamba kikinitoka. Wakati yule ajuza amesimama, aliendelea kuangua kicheko, japo sauti yake haikutanabaisha na muonekano wake alokuwa nao. Punde si punde kicheko kile kilipotea na wale wanakijiji nao walipotea. Kimaajabu tu nikabaki niko peke yangu pale ile eneo. Ajuza yule akaanza kunicheka kwa dharau kubwa, na huku akitamka maneno haya:
Bingo, najua tabu unazopitia wewe na mama yako, lakini tambua msaada wako umepatikana endapo kama utatukubalia masharti ambayo tutakwambia.
Maneno ya ajuza hayo yalinishtua Bingo. Kwa hamaki kubwa, Bingo akamuuliza ajuza, masharti gani na huo msaada unahusu nini? Kwa mara nyingine tena, ajuza huyo wa ajabu aliangua kicheko. Baada ya kukatisha cheko lake akasema,
dawa ipo, dawa ambayo itarudisha mama yako katika hali yake ya kawaida, lakini kuipata kwake dawa hiyo inahitaji moyo ili kufika huko ilipo.
Ipo wapi hiyo dawa? Alioji Bingo.
Ipo Raphta, mji wa waishio wafu. Itakulazimu ufe ili kufika huko,
alijibu ajuza huyo. Maneno hayo yalisikika kwa kujirudia mara mbili mbili mithili ya mwangwi. Nife halafu nikishakufa? Kwa mashaka Bingo aliuliza tena, lakini kabla ajuza hajajibu swali hilo, ghafla Bingo alisikika sauti ikimuita. Sauti hiyo ilipaa mara nne. Mara ya tano Bingo aliitika, kitendo ambacho kilimpelekea kutoka usingizini. Alistaajabu sana kujikuta ipo kwenye kitandani na ilikuwa ndoto. Mungu wangu, kumbe ni ndoto. Ina maana gani ndoto hii? Akiwa na wingu zito sana na hofu. Wakati huo mapigo yake ya moyo yakienda kasi mithili ya saa mbovu. Nje sauti ile bado iliendelea kumuita. Alinyanyuka akatoka kitandani, akavaa nguo haraka haraka, kisha akatii wito. Alipofika mlangoni alikutana uso wa Bimboni, bibi yule ambaye alipata kumuota kwenye ndoto. Hali hiyo ilimfanya Bingo kuinamisha uso wake chini, kitendo ambacho kilimtia shaka Bimboni. Bibi huyo alitambua fika maisha ya kijana Bingo, hivyo kinywa chake akikuwa kizito kumuuliza kinachomsibu. Hakuna shaka bibi, alijibu Bingo, huku uso wake kwa mbali akiachia tabasamu hafifu lenye kitu fulani ambacho kilikuwa akieleweki ndani yake.
Vipi mama, anaendeleaje?
Aliongeza kusema Bibi Mboni. Ah, hivyo hivyo. Tunamshukuru Mungu,
Sawa, mguu huu ni wako bwana Bingo,
aliongeza kusema Bibi Mboni. Bingo akakunjua mikono yake kwenye kifua, akatega masikio yake vyema kumsikiliza kikongwe huyo ana kipi cha kumwambia asubuhi hiyo. Ah, ndio nipe maisha.
Nina sehemu yapata nusu nusu hivi, nataka unilimie. Nimetumiwa pesa na mwanangu, kwa hiyo nimeona bora niweke kibarua nisaidie. Nimeona wewe ndio mtu sahihi kabisa Bingo, unaweza ukanifanyia hiyo kazi yangu.
Bingo alifurahia kusikia habari hiyo. Hayo ndio yalikuwa maisha yake.
Na ningependa kesho uanze, kwa maana siku yoyote mvua inaweza kunyesha,
aliendelea kumweleza Bingo Bibi Mboni. Ah, hilo ondoa shaka. Umefika hapa kwa Bingo Alwatan, kiboko ya ardhi. Kesho kutwa na kukabidhi shamba lako, alijibu Bingo huku akijiamini. Bibi huyo hakuwa na la ziada. Aliondoka zake huku akimsisitiza kijana huyo Bingo kufika shambani kwake pasipo kukosa. Baada ya hayo alirejea chumbani. Aliketi kitandani sambamba na kushusha pumzi ndefu huku ubongo wake ukijaribu kuikumbuka ndoto ile aliyoiota. Hakika ni ndoto ambayo ilimwacha mdomo wazi na kushindwa kufahamu ndoto ile ina maana gani. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya tofauti kwake. Aliumiza kichwa juu kuwaza ile ndoto ya ajabu. Alishindwa kutambua ina maana gani, ambapo ilimfanya kushusha pumzi mara kwa mara, huku akisitisha kulima na kisha kupumzika kwa dakika kadhaa. Ili kichwa chake akikipa majukumu ya kuidadavua ndoto ile, lakini mwisho wa siku majibu aliyakosa. Raphta, mji waishio wafu, itakulazimu ufe ili kufika huko. Ni maneno yale ya juzi alimtokea kwenye ndoto, yalijirudia kichwani mwake Bingo. Ndipo kwa mara ya nyingine tena akaishusha pumzi yake kisha akaendelea kulima. Ingawa kichwa chake bado hakikuwa sawa, lakini wakati yupo kwenye hali hiyo, mara ghafla alisikia sauti ikimuita. Sauti hiyo ilikuwa ikimuita ilitokea nyuma yake. Ni sauti ambayo ilimshtua sana, kwani alifahamu fika sauti hiyo kabla hata hajageuka kule ilipokuwa ikitokea.
Bingo, Bingo, habari yako?
Ilisema sauti hiyo. Bingo akiwa katika hali ya taharuki aligeuka nyuma yake ili ajue kama ndio yeye mtu anayemdhania, ingawa mtu huyo miaka kadhaa imepita tangu afariki. Ajabu alikutana na mtu tofauti na yule ambaye alimfikiria. Ni mwanadada mrembo mwenye umbile refu na mwembamba mithili ya Mwarabu, nywele zake za singasinga. Wakati huo kifuani alikuwa amevaa mikufu ya dhahabu na mikononi akiwa na bangili. Alikuwa mrembo sana, ambaye alionyesha tabasamu muda wote. Bingo alizidi kutaharuki. Upesi alitupa jembe chini kukaa huku akionyesha kumuogopa mrembo huyo. Wewe ni nani? Aliuliza Bingo kwa sauti ya woga sana, hasa akiamini kabisa msichana mrembo namna hiyo ni nadra kuonekana kijijini kwao. Mawazo yake yaliamini kuwa mwanadada huyo sio binadamu wa kawaida. Alicheka mwanadada huyo, wakati huo akimsogelea Bingo, kijana alionekana kuhala kwa woga. Alimkaribia huku akimtazama usoni, akaachia tabasamu bashasha na akasema,
Bingo, naitwa Roya. Tukutane Raphta.
Alipokwisha kusema hayo, mwanadada huyo alijitambulisha kwa jina la Roya, alipotea ikisalia vumbi tu. Bingo alipiga mayowe akatimua mbio huko akipaza sauti yake ya kuomba msaada. Alipofika mbali na mahali pale alipotokewa na yule mwanadada Roya, alisimama ghafla na kuanza kuiamini ndoto ile aliyoiota kuwa ina ukweli ndani yake. Maneno ya Roya yalimfanya kuamini kwamba ipo siku atafika Raphta, mji waishio wafu, jambo ambalo lilimpelekea Bingo kupata tumbo joto, hasa kwa baada ya kukumbuka kuwa kwenye ndoto ile Ajuza alimwambia kuwa ili kufika Raphta ni lazima ufe ndio uweze kufika mji wa wafu.
Swala la kufa lilimchanganya kabisa Bingo kiasi kwamba akaanza kujiona ni mfu aliye hai. Mbali na ile tukio la kutokewa na roya, vile vile siku kadhaa mbele alitokewa na mtu mwingine wa ajabu ambaye alionekana sehemu mbalimbali za mwili wake akiwa na umbile la nyoka, ingawa miguu yake ikiwa na kwato za mbuzi. Mtu au kiumbe hicho cha ajabu alikutana nacho saa ile ile ya jioni akiwa ametoka porini kukagua mitego yake. Wakati yupo njiani alirudi nyumbani huku akifurahia kupata kitoweo. Ghafla aliguswa bega lake la kushoto upesi, akageuka. Alistuka kumuona mwenye umbile binadamu mwenye umbile hilo la kutisha. Aliogopa sana. Akiwa na wingi wa hofu alimkodolea macho mtu huyo ambaye muda huo aliangua kicheko, cheko la kutisha ambalo liliendelea kusambamba na mwangwi. Punde si punde mtu huyo au kiumbe hicho kikatoweka. Ikasikika kisha sauti nene ikipaza ikisema, "Bingo, Bingo, njoo Raphta." Sauti hiyo ikamalizika kicheko kizito. Alipagawa Bingo. Ile imani ya kujiona mfu aliye hai iliendelea kuota mizizi ambayo ilionyesha kukomaa haswa. Maisha hayo kukumbana na mauzauza na kukutana na watu wa ajabu ajabu katu hayakuweza kupotea. Alizidi kuandamwa na mauzauza hayo mpaka kupelekea kuonekana kituko kwa wanakijiji wenzake. Jioni moja vijana wa kijiji walimjadili Bingo. Jamani, hivi siku hizi Bingo mnamuelewa kweli? Sauti ya kijana mmoja aliuliza vijana wenzake wakiwa kijiweni saa za jioni. Zogo hilo lilikwenda sambamba na chai ya tangawizi pamoja na mabumunda. Hakika kijiwe hicho kilionekana kuchangamka haswa. Hapana, hata simuelewi kikweli. Yaani Bingo amekuwa kama mwendawazimu, si mwendawazimu, kila mara utamuona anakimbia kimbia, mara anasema anaona watu wa ajabu. Hivi yupo sawa kweli yule jamaa? Kijana wa pili alidakia. Muda huo kijana wa tatu naye alisema, Bingo ni kijana mwenzetu, ni mwanakijiji mwenzetu. Kinachotakiwa sisi kama vijana kumfuata tumuulize ni kipi kinachomsibu mpaka kimpelekea aonekane kituko hapo kijijini. Kabisa, we mwanangu umesema jambo zuri sana. Lakini mbali na hilo la kumdadisi ili kujua kinachomsibu, vile vile inatakiwa tumchangie pesa ili tumtafutie shamba. Bingo kama hapa kijijini kama punda. Amekuwa mtu wa kulimalima vibarua tu kwa watu. Kuna wanakijiji wanamiliki mashamba mengi kiasi kwamba mengine hawafanyi kazi. Aliunga mkono na kisha kusema ya moyoni kijana huyo.
Hala hala mti na macho.
Sauti iliyoambatana kikohozi cha kubanja kilisikika. Punde akatokea mzee mmoja wa makamo kilingeni hapo. Mzee huyo aliitwa Ndelo. Mzee huyo aliketi kwenye benchi akahitaji kupatiwa chai ili apashe koo jioni hiyo. Alipopewa akanywa kwa kupuliza, kisha akaiweka chini kikombe hiko.
Nimeyasikia maneno maongezi yenu, lakini niwahakikishie mnajitafutia matatizo endapo kama mtalifanya hilo mlilolipanga,
alisema mzee Ndelo. Maneno hayo yaliwastua sana vijana hao. Mioyo yao ikawa na shauku kuu ya kutaka kujua anamaanisha nini kusema maneno hayo. Mzee huyo alikunywa chai kwa mara nyingine tena. Safari hiyo akasindikiza na bumunda moja. Akatafuna, akameza, kisha akaendelea kusema,
kuna siri kubwa katika familia hile. Hamjiulizi kwa nini mzee Abacha ameamua kumkimbia mkewe na mwanae? Mbali na mzee Abacha hamuoni ndugu na hao walipuuzia jambo hilo? Endapo mtafakari maswali haya, basi mtaacha kufanya mnachofikiria juu ya Bingo.
Umetuacha njia panda mzee wetu. Tafadhali tuambie ukweli ili tujue nini ambacho kinaendelea, aliongea kijana mmoja. Punde si punde kijana wa pili akasema, habari tulisikia ni kwamba mzee Abacha aliamua kumtelekeza mkewe baada ya kuona ugonjwa alionao haponi.
Sio kweli.
Mzee Ndelo alikataa jambo hilo.
Nyie bado vijana wadogo, hamjui chochote, na kinachowaponza ni kujifana mnakijua kitu kiujumla, Hamtaki kukaa na wazee ili mfahamishe mambo msiyoyajua. Mimi mzee najua mwanzo mwisho matatizo alionayo Mama Bingo. Mama Bingo anaitwa Sea, hilo ndilo jina lake. Baada ya kuolewa na Abacha, walikaa kwa kipindi kirefu pasipo kupata mtoto. Jambo hilo Abacha hakufurahishwa nalo, hali iliyopelekea amani katika ndoa yao kutoweka.
Aliongeza kusema Mzee Ndelo. Maneno hayo aliongea kwa msisitizo mkubwa. Akapasha koo kwa chai tangawizi ilikuwa ikinogesha zogo hilo kijiweni hapo. Punde si punde akaendelea kueleza kisa hicho cha miaka mingi iliyopita.
Enzi hizo ya ujana baina ya Sea ambaye Mama Bingo pamoja na Abacha baba yake na Bingo, ndoa ilikuwa ndoano kwa Sea mara tu alipojikuta hana uwezo wa kuzaa, yaani tasa. Jambo hilo lilipelekea ndoa yao kuzaa migogoro ya hapa na pale, ingawaje kwa mara kadhaa.
Mzee Ndelo anatusimulia. Siku moja Sea aliamua kufunga safari yake kuelekea nyumbani kwao kuomba mawazo kipi afanye ili aweze kuimarisha ndoa yake ambayo ilionekana kujaa migogoro. Mama wa Bingo ambaye anafahamika kwa Sea alipofika nyumbani kwao alikutana na baba yake na mazungumzo yao yalikuwa hivi: ni heri umekuja binti yangu, nafikiri tatizo lako litakwisha haraka sana iwezekanavyo. Jabari baba yake na Sea aliongea baada ya binti yake kumuuliza shida yake. Nisaidie baba yangu, nipo katika wakati mgumu mimi, alisema Sea kwa sauti iliyoambatana kilio. Nimeshakwambia ondoa hofu, mizimu ya ukoo itakusaidia mwanangu. Mzee Jabari akaendelea kumtoa wasiwasi binti yake. Kisha akamshika mkono wakaelekea kwenye mti mkubwa wa tambiko, mti wenye mizimu ya ukoo wao, mizimu ambayo ukieleza shida mbalimbali utatatuliwa. Sea aliongea shida yake chini ya mti huo. Alipohitimisha, ghafla anga likabadilika, giza totoro likatanda mahali hapo, sambamba na miale ya radi pamoja na ngurumo nzito. Sea aliogopa sana kuona kitendo hicho, lakini baba yake alimtoa wasiwasi akisema. Muda huo huo kicheko kizito kilisikika, cheko la kutisha ambalo lilijirudia mara mbili mbili. Punde cheko hilo likatoweka, ikawa muda huo mbele yake kikatokea kibuyu kidogo kilichopambwa shanga mbalimbali. Sauti nzito ya kiume ikimwambia Sea kwa hofu na oga. Sea akakichukua. Mara baada ya kukitoa mkononi mwake, vicheko vya ajabu vikasikika kwa mara nyingine tena. Punde vikapotea. Kisha ile sauti ikaendelea kusema, Sea, ndani ya kibuyu hicho kuna damu. Ondoka nacho mpaka nyumbani kwako. Hakikisha hakidondoki chini wala kuonwa na mtu yeyote yule. Ifikapo saa 8 usiku, kunywa damu hiyo iliyomo ndani ya kibuyu hicho. Hali yoyote itakayokutokea kubaliana nayo. Vile vile upaswi kupinga pindi utakapohitajika kufanya jambo fulani. Sawa? Sea aliitikia kwa hoga. Wakati huo sauti hiyo ilitoweka, mwanga uliokuwa umefichwa ukarejea. Kisha miale ya radi na ngurumo zikatoweka. Hali ikawa kama kawaida. Baada ya hapo, Sea aliambatana na baba yake kutoka pale kwenye mti wa mzimu wa ukoo wao. Baada ya kutoka pale, hatua kadhaa mbele, waliagana na mzee Jabali. Alirejea nyumbani kwake, ikiwa Sea naye alirejea nyumbani kwake kijijini ambacho ni kijiji cha pili kutoka hapo. Alitembea kwa madaha huku matumaini ya kupata kila alichokihitaji alimjaa tele. Ule muda ulipowadia, aliamka na kufanya vile mizimu ilivyomwambia. Wakati huo mumewe akiwa yupo katika dimbwi zito la usingizi, kiasi kwamba hakujua ni kitu gani ambacho mkewe anakifanya usiku huo. Baada ya kunywa ile damu, ghafla tumbo likaanza kumuuma, hali ambayo ilidumu kwa takriban dakika 15. Kiukweli alipata maumivu makali sana ya tumbo. Alisafa akigugumia maumivu. Punde si punde akadondoka chini akapoteza fahamu. Akiwa katika hali hiyo alistaajabu yupo katika ulimwengu mwingine. Wakati huo mbali zilisikika sauti za nafsi zikilalama. Sauti hizo za ajabu zilimstua Sea. Wakati huo punde si punde ulitokea mwanga mkali Mwanga ambao haukudumu sana ukatoweka. Kisha ikatokea barabara ndefu ambayo pembeni ilionekana imepambwa na mafuvu ya binadamu. Sea alipigwa na taharuki na kujikuta yupo katika ulimwengu mwingine. Hofu zaidi ikamjaa baada ya kusikia sauti za nyimbo zikiimba kwa kumkaribisha Raphta, mji wa wafu. Ni sauti ambayo ilipenya vyema katika masikio yake. Sea, Sea, karibu katika himaya ya mizimu ya Abdi. Amini, tatizo lako limekwisha endapo kama utakubaliana na matakwa yetu. Wakati hofu ikiendelea kumtanda, Sea ghafla alisikia sauti hiyo ikimwambia. Ilikuwa sauti ya sultani wa mji ule wa Raphta, mji ambao wakazi wake ni wafu, japo binadamu wa kawaida hufika huko kwa shida zao mbalimbali, mfano mwenye shida kama ya Sea, aidha utajiri. Matakwa? Matakwa gani hayo? Wewe ni nani? Aliuliza Sea kwa sauti ya oga, kwa sababu sauti aliyoisikia ilimuogopesha sana kulingana na namna ilivyokuwa ikisikika. Ilisema sauti hiyo huku ikijirudia mara mbili mbili. Punde nguvu ya ajabu ikamvagaa. Nguvu hiyo ikamuongoza Sea kwenye hiyo barabara iliyopambwa mafuvu. Kitendo hicho kilimfanya Sea kupigwa mayowe na kuogopa, lakini mayowe yake hayakuweza kufua dafu zaidi. Muda mchache baadaye alijikuta yupo chumbani, chumba ambacho kilionekana cha ajabu, kikipambwa na mapambo mbalimbali sambamba na kunukia marashi ambayo hakuwahi kuyasikia duniani. Sea alipagawishwa na mambo hayo. Wakati huo mlango wa chumba hicho ulifunguliwa, akaingia kiumbe cha ajabu. Kiumbe huyo alionekana sio binadamu wa kawaida. Alikuwa na kichwa chenye mapembe, mwili mkubwa, huku sehemu mbalimbali za mwili wake yakionekana magamba ya nyoka. Mbali na hayo, mtu huyo meno yake yalionyesha ni meno ya dhahabu, lakini vile vile masikio yake yalikuwa yamepanda juu, macho yake yalikuwa ya kibinadamu. Katika paji la uso wa kiumbe huyo. Karibu Sea, mimi ndiyo mtu pekee nitakaye kutatulia tatizo lako, alisema kiumbe huyo huku akizidi kumsogelea Sea pale kitandani. Sea hakusema neno lolote, bado moyoni likiwa na woga, jambo ambalo limempeleka kukata tamaa kile ambacho kiumbe wa ajabu huyo alichozamilia kukifanya juu yake. Sea, siku nzima umehitimisha na hii ni siku ya pili tangu uingie Raphta. Tambua una muda mchache sasa kuendelea kuwa huku, sababu duniani umeacha mwili wako na upo katika harakati za kuzikwa. Endapo kama utowahi mapema, basi habari yako itakuwa imefika kikomo. Kwa jazba kiumbe huyo aliongea. Maneno hayo yalimstua sana Sea akataharuki kujigundua kuwa yupo katika hali ya nafsi. Wakati alipokuwa ameshikwa na bumbuazi, ghafla mbele ya ukuta wa chumba hiko ukatokea mwanga mfano wa TV. Katika mwanga huo akaonyeshwa kinachoendelea duniani. Ndipo Sea akapata kuona namna ndugu zake wanavyomlilia, umati wa watu ukiwa umehudhuria msiba wake, lakini pia alipata kuona mwili wake ukiwa katika harakati za kuhitimisha maandalizi ya kwenda kuzikwa. Hakika alijihisi kuchanganyikiwa Sea, ilihali muda huo kiumbe huyo wa ajabu alimfuata kitandani akamsogelewa, ikiwa akakumbuka agizo aliloambiwa kabla hajafika mahali hapo. Maneno yale alijirudia kichwani mwake. Mara baada ya kuyakumbuka alitulia akisubiria kiumbe huyo atamfanya nini. Kilichofuata hapo ni tendo la ndoa. Ilikuwa ni kisa kifupi mzee Ndole alichokuwa akiwasimulia vijana wale pale kijiweni, kisa ambacho kiliwaacha mdomo wazi vijana hao. Sawa mzee, lakini bado hatujaona sababu inayotufanya tusimsaidie kijana mwenzetu, alisema kijana mmoja. Mzee Ndole alishusha pumzi huku akionekana kutaka kusema jambo, lakini kabla hajasema chochote, kijana wa pili aliongeza kwa kusema, je, hayo mambo ya Raphta umeyajuaje? Au na wewe ulikuwa huko? Naam kabisa, maswali yenu mazuri, alisema mzee Ndole, kisha akaendelea kusimulia kisa hicho cha kusisimua, kisa kifupi kilichogusa Muhusu Mama Bingo. Mzee Ndelo baada ya kuona vijana hao wana shauku kubwa sana ya kutaka kufahamu kuhusu habari hiyo ya Mama Bingo, bila hiana mzee huyo akaendelea kuwasimulia kama ifuatavyo.
Mara baada ya kumalizika kwa tendo hilo, tayari upande wa pili duniani kila kitu kilikuwa kimeshakamilika, na mwili wa Sea ulikuwa huko kwenye machela ukipelekwa kuzikwa. Lakini kabla hujafikishwa kaburini, ghafla Sea akawa amekohoa. Ni jambo ambalo liliwashangaza watu wengi. Kwa maana hiyo, Sea tayari alikuwa ameshatoka Raphta. Hivyo kitendo cha nafsi yake ukauvaa mwili wake kilimpelekea kuzinduka, lakini endapo kama angelizidi kukataa kufanya jambo lile, basi Sea angelikuwa bado yupo Raphta. Siku zilisonga, miezi ikasogea, hatimaye sasa Sea akapata mjauzito, akajifungua mtoto wa kiume ambaye ndio Bingo.
Kipindi mzee Ndelo anawasimulia vijana hao simulizi hii, akaweka kituo, kisha akaendelea kuwasimulia.
Bingo sio damu ya mzee Habacha kama wengi mnavyozania, bali Bingo ni mtoto wa sultani wa Raphta, mumiliki wa ngome ya mizimu ya Habdi. Na ndio maana kijana yule begani hana muhuri. Muhuri ule una maana kubwa sana, ingawa anaishi nao pasipo yeye mwenyewe Bingo kujua. Na vile vile kuhusu mimi kufahamu haya ni sababu nilikuwa na ukaribu sana na mama Bingo, hivyo aliniambia yote yaliyotokea huko. Sea hakunificha kitu, na magonjwa hayo anayoumwa ni shauri ya kukaidi masharti aliyopewa huko Raphta. Pindi alipokuwa huko aliambiwa mtoto atakapozaliwa harudi tena Raphta, lakini Sea hakufanya hivyo, kitendo ambacho kilimpelekea kupigwa pigo la magonjwa yasiyopona. Maradhi hayo ni shauri ya kuyakaidi masharti au agizo kutokea Raphta, mji wa wafu.
Alihitimisha mzee Ndelo kwa simulizi hiyo mkasa mfupi uliomuhusu Mama Bingo. Baada ya kusema hayo, akawapa onyo vijana hao waliotaka kumsaidia Bingo. Mzee Ndelo alipokwisha kusema hayo aliondoka zake. Muonekano wake upo rafu sana, kamwe mtu usiyemdhania aidha kuketi naye kuanza kuzungumza masuala ya msingi kama yale. Lakini ghafla vijana hao wakajikuta wakijua siri nzito sana tena yenye utata kuhusu Bingo na mama yake kupitia mzee huyu ambaye alidharurika kwa kiasi fulani pale kijijini. Lakini pia na vijana hao vile vile, kijana Bingo alijua swala hilo baada ya kujibanza sehemu pindi aliposikia kwa mbali mzee Ndelo akisimulia mkasa huo wa kusisimua. Baada ya Bingo kujua ukweli huo, akageuza shingo yake kutazama bega lake la kushoto kisha la kulia, ambapo kwenye bega la kulia alipata kuiona chapa ya fuvu. Alitaharuki sana. Alishindwa kujua ni nini chanzo cha chapa hiyo, lakini pia inamaanisha nini. Kabla hajapata jawabu sahihi, ghafla akaguswa bega lile lile lenye chapa. Upesi akageuka kwa mara nyingine tena, akakutana uso kwa uso na yule mrembo aitwaye Roya. Kwa nini unanifuata huku? Kwa hasira pasipo woga, Bingo alimuuliza Roya. Mnanifanya naishi kwa maisha ya mashaka, nimwachukulia kitu gani? Aliongea Bingo kwa kuhoji. Roya akacheka kwa madaha huku akipiga makofi. Alipohitimisha cheko lake akasema, punguza jazba Bingo, hasira hasara. Sijajua kwa ubaya, sijaja kwa ubaya, ila nimekuja kukupa mwongozo namna ya kufika mji wa Raphta. Huko ndipo kuna dawa ya kumponya mama yako na si vinginevyo. Roya alipomaliza kusema maneno hayo akapotea, huku akimwacha Bingo akijiuliza kuhusu mji huo wa Raphta, mji waishio wafu. Je, kuna nini kwenye mji huo? Kitendo hicho kilimwogopesha sana Bingo. Haraka sana akatimua mbio kurudi nyumbani kwao.
Alipofika alipitiliza moja kwa moja mpaka chumbani kwa mama yake. Huko aliketi kando ya mama yake kisha akasema,
Mama, hivi mimi ni mtoto wa nani? Nataka uniambie ukweli pasipo kunificha chochote.
Maneno ya Bingo alimstua mama yake. Aligeuka akiwa pale kitandani kisha kumtazama kwa mashaka.
Kwa nini unasema hivyo mwanangu? Ama kwa kuwa baba yako ameamua kututelekeza?
Alioji kwa sauti ya upole iliyojaa taharuki ndani yake.
Sio hivyo mama. Hivi Raphta ni wapi?
Aliongezea kuoji Bingo, swali ambalo lilizidi kumweka katika wakati mgumu mama yake, kiasi kwamba akashindwa kujua mwanae maneno hayo ameyatoa wapi.
Bingo mwanangu, ni simulizi ndefu. Ni ndefu sana, lakini kwa sasa bado mapema kufahamu ukweli, lakini siku yoyote nitakwambia. Nini? Sio vizuri mama. Ni vile hujui tabu gani mwanao napitia. Napitia shida sana mama. Ila laiti kama ungelijua basi ungeniambia ukweli. Nikachukua maamuzi yaliyo sahihi.
Alifoka Bingo.
Maamuzi gani? Na tabu gani ambayo unaipata mwanangu? Na jina hilo umelisikia wapi? Bingo, hali yangu yenyewe hii, lakini bado unataka kuniweka roho juu. Kwa nini lakini?
Alisema mama Bingo akimwasa mwanaye ambaye alionekana kuadhibiwa na jambo hilo la siri. Hapo Bingo hakusema jambo lolote zaidi, alinyanyuka kisha kuondoka zake, na kwa kuwa tayari usiku ulikuwa umeingia, hivyo alifanya maandalizi ya chakula cha usiku. Muda wa kula ulipowadia, Bingo alikuwa kimya. Aliongea tu wakati anaelekea chumbani kwake kulala. Kitendo hicho kilionyesha wazi kabisa amekasirishwa na siri ile ambayo mama yake ameendelea kuikumbatia. Alipolala, punde usingizi ulipompitia usiku ule, kwa mara nyingine tena akaota ndoto ya ajabu sana. Aliota yupo kwenye makaburi saa za usiku. Yupo makaburini, mbele yake aliona jeneza likiletwa mahali alipokuwa amesimama, huku akiwa na hofu kali, mwili wake ukitetemeka, hali ya kuwa kijasho chembamba kinamtoka. Watu wale waliobeba jeneza lile walizidi kumsogelea Bingo. Ajabu, walipomkaribia wakapotea. Na punde si punde mvua kubwa iliambatana na upepo mkali pamoja na radi za hapa na pale ilianza kunyesha. Alizidi kuogopa Bingo, ikiwa muda huo huo hajui wapi pa kukimbilia zaidi. Alibaki kusimama akisubiri nini hatima ya maisha yake. Mbele yake lilionekana kaburi pia, kaburi ambalo lilionyesha kuwa la zamani sana. Kaburi hilo ghafla likaanza kutikisika. Muda mchache baadaye ulitoka mkono, hivyo hivyo mpaka mwili wote ukawa kwenye uso wa dunia. Mtu huyo alikuwa amevaa sanda iliyochanika na sanda ambayo imechakaa sana. Sehemu za mwili wake walimtoka wadudu, lakini pia alikuwa akitoka harufu mbaya sana. Mungu wangu, alisema Bingo huku akirudi nyuma akimwogopa yule mtu aliyefufuka. Lakini wakati anarudi nyuma, bado mambo yakawa ni yale yale. Wafu waliendelea kufufuka kadri muda ulivyokuwa ukisogea. Ndani ya muda nusu saa, mamia ya wafu walionekana pale makaburini. Bingo ilisikika sauti nzito ya ajabu ambayo ikimuita. Ilijirudia mara mbili mbili sauti hiyo. Ilimuita Bingo, Bingo. Kutokana na woga pia na hofu aliyokuwa nayo, aliogopa kuitikia. Alibaki kurudi nyuma. Wale wafu wakimfuata mdogo mdogo. Punde hatua zilifika ukingoni. Kuna kitu alikigusa nyuma kwenye kisigino, hivyo akageuka nyuma, nyuma angalie nini ambacho amekigusa. Mara ghafla atazame, akakutana na lile jeneza ambalo lilikuwa limebebwa na wale watu. Katika mazingira ya tatanishi na ndani yake ya jeneza hilo aliuona mwili wake, kitendo ambacho kilizidi kumwogopesha sana. Akajikuta akikimbia huku na kule kama mwenda wazimu, lakini mwishowe alijikuta akiwa katika kundi lile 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 la watu ambao wamefufuka. Na katika wafu wale alikuwemo na mfu ambaye alifanana naye kila kitu, achilia mwili ule aliouona ndani ya jeneza. Balaa! Bingo, wewe ndio mrisi wa ngome ya Abdi, hivyo jiandae wakati wowote kuelekea Raphta.
Muda kuelekea Raphta umekaribia, kwa sababu wewe ni damu yetu. Maneno hayo aliyasema yule mfu ambayo amefanana naye. Baada ya sauti hiyo kupasa, alipokwisha wafu wengine walipotea, akabaki yeye mwenyewe. Aliongeza kusema, sifikirii kama utakwepa njia hii ya kufika Raphta, lakini pia kufika kwako huko sio kama ndio utakuwa mwisho wa maisha yako hapa duniani. Tambua hata sisi tulikuwa kama wewe.
Kwa nini mnanifuatilia? Na hiyo ngome ya Abdi inanihusu nini mimi?
Aliuliza Bingo kwa sauti ya woga. Mfu yule aliangua kicheko, cheko la kutisha lililosababisha kila kitu na ngurumo za mvua radi ikamulika. Punde ngurumo nzito ikapaa. Ilizidi kumtia woga Bingo. Abdi ni ngome tata iishio Raphta. Raphta huu ni mji ambao watu wake ni wafu. Kwa hiyo basi kuna mgongano baina ya ngome hiyo na ngome ya Shuda. Hizi ni ngome mbili tofauti, ingawa zote wafuasi wake ni wafu. Mtoto wa Sultani Stallone anataka kumiliki ngome zote mbili, ikiwemo ya baba yake, lakini pia ngome ya baba yako Sultani Abatish, ambaye tayari ni mzee. Kupitia hilo, Abatish ameamua kutuma watu wake waje kukutafuta wewe, binadamu mwenye asili ya Abdi, ili ukapigane kuikomboa ngome hiyo ambayo sasa hivi iko mashakani. Alipokatisha cheko lake alijibu, Je, hakuna mtu mwingine mpaka mimi? Aliuliza tena Bingo kwa taharuki kubwa, akitishwa na maneno hayo aliyoyasema mfu huyo. Kabla mtu huyo hajamjibu, Bingo aliongeza kusema, hamuoni kama mimi nipo katika harakati za kumlea mama yangu kipenzi ambaye yapata miaka mingi yupo mgonjwa?
Mfu huyo aliangua cheko kwa mara nyingine tena. Kisha kuhitimisha cheko lake akasema,
unataka mama yako arudi katika hali yake? Basi kama unatamani iwe hivyo, karibu Raphta, njoo uokoe ngome ya Abatishi ili mama yako awe huru sasa.
Alisisitiza mtu huyo, kisha akanyong'onyea na punde sipunde akageuka kuwa nyoka akatokomea kusikojulikana. Hapo Bingo akastuka kutoka usingizini huku akiema juu juu. Wakati huo maneno yale yaliyoambiwa na yule mtu kwenye ndoto yakijirudia kichwani mwake. Akakumbuka pia na maneno aliyoambiwa na yule ajuza kwenye ndoto mara baada ya kumuuliza kwamba kuhusu upatikanaji wa dawa itakayomfanya mama yake apone. Dawa ipo Raphta, mji waishio wafu, na ili kufika itakulazimu ufe kufika huko.